Kamati ya usalama ya bunge la kitaifa imefanya ziara eneo la mpaka wa Transmara Kusini na Kuria Mashariki kutuliza uhasama ambao umekuwa ukiendelea katika eneo hilo. Mzozo huo ambao unaendelea kwa zaidi ya miongo 3 umelaumiwa kwa vifo huku kila upande ukililia haki. Crispin Etieno anaarifu.
Katika siku za hivi karibuni, eneo la Angata Barikoi, Transmara Kusini linalopakana na Gwitembe, Kuria Mashariki limekumbwa na machafuko ya kimpaka baina ya jamii ya Wakuria, Kipsigis na Wamasai. Mpaka sasa zaidi ya watu 30 wameaga tangu vita kuzuka katika eneo hili kwa takriban miaka 20 iliyopita. Wengi wakifariki kwa kupigwa risasi na kuchomwa mishale kwenye mzozo uliochangiwa na kipande hiki cha ardhi. Kamati ya usalama bunge la kitaifa ilitua eneo hili Jumamosi na kufanya mikutano na wenyeji wa Angata Barikoi kabla ya kufanya mkutano sawia eneo la Gwitembe na kugitimu upande wa Kuria kaunti ya Migori. Wakazi kutoka Transmara Kusini wakielezea kiini cha mzozo huo.
Watu 18 najulikana ni hapa Nyandrema. Na kwa nini hizi watu 18 anaharibu region mbili? Serikali tuko nayo bwana OCPD, tuko na RTU.
Wenzao kutoka upande wa Kuria pia wakitaka haki, wakisema kuna baadhi ya viongozi ambao wamekuwa mstari wa mbele kuchochea vita mpakani.
Mtu akisema leo ya kwamba Wakuria tutawacharaza na tuwarudishe Tanzania, alafu kesho mtoto wa darasa la 6 anauawa, itakuwa ni ngumu wewe kutueleza ya kwamba hiyo haijapangwa na ikapewa ruhusa kutendeka hivyo.
Mbunge wa Narok Magharibi Gabriel Tongoyo anayeongoza kamati hii ya usalama akiahidi mikakati ya kumaliza uhasama huu wa jadi.
The situation is a little bit hostile, but I'm sure going forward we are going to realize some level of peace and tranquility.
Tumeishi hapa na amani. Tatizo kidogo ya shamba ndio inatuletea matatizo hapa, lakini kamati ya bunge, na ndio maana nashukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweka msimamo kwamba tuweze kukuja hapa kusikiliza, na vile vile pia nashukuru Mheshimiwa Spika Moses Wetangula kwa kutuma bunge, kamati ya bunge ikiongozwa na chairman wetu hapa wa Mheshimiwa Tongoyo.
Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Amani na ndio.